Bwana, up time ni kwamba nimekutana na sister hapa, ni sister Do ambaye so beautiful, ndo mrembo wa kwanza katika kijiji chile cha Ere. Ukifika pale nikizani wewe mwenyewe utakuja umwangalie, na hajageuka hapo, akigeuka tu kumuona kwenye sura yake utazani ni malaika. Sister, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Jitambulishe kwenye TV yetu ya Mauzo TV Classic. Kwa majina unaitwa nani?
Veronica.
Wanakuita nani jina lako?
Veronica.
Veronica. Eh bwana, una jina nzuri kama gisi wewe ulivyokuwa mzuri. Nimekuangalia kabisa. Ah, hivi kwenye nyumba yenu mama ndo mzuri zaidi au baba? Maana wewe umekuwa umerisi uzuri kutoka kwa nani?
Kwa baba.
Kwa baba na mama. Eh bwana, ni kwamba Veronica kwa upande wake anadai uzuri huu ameutolea kwa baba yake na mama yake. Veronica, ni hivi kitu kimoja, angalia kwanza huyu bwana ambaye yuko pale. Unamwangalia yule bwana, ushamuona. Ni kwamba kuhusiana na wewe Veronica, siku ya leo umejisikiaje hadi mradi utu kuangalia mpira kwa siku ya leo, ule muda ambao ulikuwa naye?
Nijisikia tu vizuri tu.
Unajisikia tu vizuri kuja kuangalia mchezo wa siku ya leo. Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya ID na RA?
Eh. Mimi ni shabiki wa R1.
R1.
Eh.
Unaipenda R1 sana sana kabisa, na
Sana. Damu damu, kufa na kupona.
kufa na kupona. Kwenye upande wako wewe, mchezaji gani wa R1 ambaye ashafika nyumbani na ukamwambia kwamba kaka, mimi sikupendi, alikuwa anakuja kukuhitaji kwenye love story yani?
Eh. Ah, sijawahi kutongozana shuleni.
Lakini hakuna mchezaji ambaye anakuumiza kichwa, ile kichwa kinauma, unakubali, lakini kusema ile
Hapana, nakujaga huku kushabikia kakaangu tu.
kakako anaitwa nani?
Anania.
Anania. Ah, mchezaji kabambe, kumbe yeye ni kakako.
Ndio.
Eh bwana, sasa hivyo kwa wewe utajisikiaje kama unamuona kakako anakutana na vitoto vya 2000 2000 hivi hapo vina tabia zile maala bete maala bete maala.
Najisikia vizuri tu.
Unajisikia vizuri kwa ukombe wako kabisa kweli?
Eh. Ndio. Eh.
Na ni kitu gani ambacho kaka yako huwa anapendaga kama starehe kwa upande wake sana sana?
Ah, yaani sipagi namfuatilia maisha yake.
Anafuatiliaje maisha yake?
Mm.
Na unaweza ukatuambia nini kuhusiana na vitoto vya 2000? Kwa sababu siku hizi tunaambiwa tu nauli ni maala, ile maala eti ukitoka ku ere unafika huko ulipaji boda, unamwambia tu boda nipeleke,
Ah, mimi nalipaga.
unalipaga.
Eh.
Mwambie ule kama unalipaga, mwangalie tu, usimwogope, mwangalie, unalipaga hela.
Nalipaga.
Basi neno moja kwa vitoto vya 2000 ambao walipi,
Mimi sijui vitoto vya 2000 ndio kusikia hivyo.
ndio kusikia vitoto vya 2000 ina maana wale watu ambao wamezaliwa ndani ya mwaka wa 2000 kupanda hadi sasa hivi.
Eh. Eh, na hapa hongera zao.
Hongera zao, maana watu wanakuwa kwa eti huko nyuma wamejazia nyuma kazazi,
Ndio hivyo.
ndio hivyo mpaka sasa hivi cheche nikizani inakwenda kuwasumbua.
Mm.
Sister, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Sasa kitu kimoja ambacho tunahitaji, tafuta kwanza chenchi, unatafuta kwanza chenchi.
Chenji batu.
Sasa ni hivi sister, uko poa?
Uko poa.
Jitambulishe kwanza kwenye TV yetu ya Mauzo TV Classic.
Kwa majina naitwa Mariamu, naishi kijiji cha Arawani.
R1, wewe ni shabiki wa RA.
Ndio.
Na ni mchezaji gani wa RA ambaye anaweza ukampashia huduma zote bure kabisa kama wewe ni shabiki?
Already.
Already unakubali kabisa huduma zote unaweza ukampa bure zote zote, hata ile nyingine huduma ya kunya
Zote. Mm. Hapana.
yeye unaweza ukampa bure.
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi.
Hauwezi?
Eh, kabisa.
Kwa kweli kabisa. Na ni kitu gani ambacho inakuwaga ni starehe yako kati ya kuangalia mpira na kusikia mziki?
Kuangalia mpira.
Kuangalia mpira. Kwa hiyo Mungu angesema kwamba leo hivi ameshuka hapa duniani akisema kwamba katika hivi vitu viwili tunatakiwa tuvute kitu kimoja. Wewe unaweza ukamwambia Mungu futa kitu gani? Mpira na mziki.
Mziki.
Kwa hiyo wewe hakuwagi unakubali hata mtu mmoja ambaye anakwenda kuimba mziki hapa kambini?
Hamna.
Hamna kabisa. Starehe yako ni mpira.
Ni mpira.
Na kwenye mpira wewe unachezaga mpira ama la?
Nacheza
Unachezaga mpira. Namba ngapi?
namba 6.
Namba 6. Basi waambie wale wote wadada ambao wachezaji mpira siku ya leo, unaweza kunawaambia neno gani sasa?
Waanze kucheza mpira nao.
Anza kucheza mpira. Eh bwana, asante kwa muda wako sister. Ni kwamba mimi nimefurahi kusikia muda wako. Halo boda, mambo vipi? Uko poa? Kwa majina unaitwa nani? Tambulishe katika TV yetu basi.
Kingi Lodi Star.
King Lord. Eh bwana, kwa upande wako ni kwamba tunasikia mabodaboda siku hizi nyinyi mnakuwa na kitu kimoja kwamba mtoto akishakuwa na kalio nyingi sana, kwa upande wenu hamdai tena ile hata change.
Eh, hata chenja tuombe.
Kwa sababu gani sasa?
Kwa sababu ana mahala
Ana maana, yani maana ndio unakwenda kuripotia nini kwa bosi wako? Mahala.
tunabebana naye akibaki tunazipiga tu.
Eh, kweli. Akikubali humo humo unaenda naye chumbani.
Naenda naye.
Kwa ukweli kabisa. Na ni kitu gani ambacho kinasababisha ajali kuwa nyingi sana hapa kambini kulingana na wewe kama gisi unavyokwenda kushuhudia?
Unakupenda kwa mtu kujitengenezea ajali.
Ni mtu mwenyewe ndo anajitengeneza. Eh bwana, ili hapa swali nimelikubali hapa kwa bodaboda huyo ni kwamba kwa upande wake ajali zinakuja kulingana na mtu mwenyewe. Eh?
Eh, ndio hivyo kabisa.
Ndio hivyo kabisa. Uhakika.
Uhakika.
Kwa sababu kuna mtu mmoja aliniambia kwamba eti ajali zinakuja katika harakati, nikiwa kwenye barabara mimi napiga kishada kile.
Kinategemeana na kitu gani mtu kupiga kishada sana sana?
Inategemea na sehemu ambayo unayowahi.
Na kuwaisha. Unakuta mtu, wewe mimi ni bodaboda, sina abiria lakini nipo kwenye kishada.
Yaani jua hivyo umepigiwa simu kuna abiria kwa.
Emergency. Yeah. Na kuhusiana na kuangalia angalia pembeni vitoto vya 2000, kuna mtu mmoja mzee fulani katereza pale hadi ameangukia kwenye mtaro. Hii inatokana na nini? Maana kila mtoto ukimwangalia mahali imekuwa imeongezeka.
Guys, ndio hapo hivyo tayari ushajipatia jibu tayari hapo.
Project hiyo project unaweza kusema kitu gani kwa watoto ambao huwa hawana hela lakini wanahitaji kupanda boda? Kwa hiyo wewe unawakaribisha wala?
Nawakaribisha pande huko ila atatumikia.
Wanatumikiaje mkataba?
Mkataba. Yaani akitoka hapo anajua kitu chote anapenda, kikitoka hapo
Kwa mwanaume ambaye ana hela kwa upande wako.
Kwa mwanaume anapana hela. Anabakia.
Unapeleka mwanamke. Unaenda kufanya naye nini sasa mwanamke?
Najiongeza hivi peke yake.
Na kwa sasa hivi kwenye story za love story, wewe sasa hivi una mtu ambaye umemhifadhi katika nafsi yako ama hauna?
Sina hata yoyote.
Kwa hiyo kwa kweli masuala ya mapenzi yale unayachukuliaje?
Kawaida tu, yaani mimi sifuatiliaji zaidi yani.
Kwa kweli kuyachukulia hayo mambo vizuri sana. Basi washaurie sisi ambao tunakuwaga tunayapenda penda wanawake ovyo ovyo.
Mpende macho mtu ajisi anavyopenda kuishi ndio anavyoishi anavyoishi.
Sio mimi, ni yule pale, mshaurie yule ndo anakuangalia.
Basi yeye amependa.
Yeye mwenyewe ndo amependa. Kwa hiyo kwa upande wako wewe mambo ya love story hautaki, lakini unataka kukula vitoto vya 2000. Unatumia ile ambacho niita kinga au hautumiagi kinga?
Natumia kinga.
Na ni chakula gani ambacho unapendaga kutumia?
Sikulagi mimi.
Bwana, hapa nilikuwa na bodaboda ambaye kwenye tumbo lake ni kwamba chakula ndio hivyo tena. Akiingia kwenye tumbo lake akishona vitoto vya 2000. Na kitu kikubwa, kitu ambacho kinasababisha ajali nyingi sana hapa kambini Uptime ni kwamba bodaboda huyu ametoka kujieleza ya kwamba ajali nyingi sana zinasababishwa na watoto 2000 ambapo wamejazia huko nyuma, ukiangalia kifuani ni saa 6 kabisa. Ulikuwa na mimi Braziliano Uptime, ni kwamba nikwambie kilichokuwa na mwanzo huwa hakikosi mwisho. Bye.